Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kwanza nishukuru kwa kupewa mwaliko kama wiki na sasa hivi kwa njia ya simu. Tumezungumza na Sheikh Muhammad kanipigia simu akanambia na kuhitajia lini, Jumamosi ya tarehe 25. Nikataka kutoa siri kidogo, nikamwambia mbona nimealikwa, au ndio hiyo, kuna mbili hizo. Kaambia lakini kama una habari ziache kama zilivyo. Kwa hivyo kwa bahati zote mbili nilizoalikwa nimefika, kwa sababu kwa nia safi. Sitawekeni sana kwa sababu pana vijana, pana watoto, pana na watu wazima. Kwa hivyo nitachukua aya mbili za sura tofauti zinazungumzia vijana, zinazungumzia wazee, zinazungumzia waliofika miaka 40. Nayo si nyingine, twende katika suratu Al-Ahqaf. Natumai sura Al-Ahqaf. Sura Al-Ahqaf aya ya 15 inatuonya, na Suratul Hajj aya ya 5 inatupa tunakotoka, tulipo na tunakokwenda. Hizi tutajipima wenyewe, ikiwa na mimi mwenyewe nozisoma, na tayari nikizisoma hizi huwa najirekebisha. Nikipita katika aya mbili hizi, ziko nyingi, basi usema he, ndo nilipo hapa, lazima nijirekebishe. Katika sura Al-Ahqaf anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasaina linsana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mal salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayk wa inni minal muslimin. Tuende hii halafu tuje twende hiyo Suratul Hajj, tuone katika process tulizopita na mwisho wetu uko wapi. Anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa wasaina al-insan, na hizo wasaina al-insana ziko tatu hizi, Suratul Ankabut wa Suratul Luqman wa Suratul Ahqaf. Hatuzisomi hizo mbili, tukisoma hii moja itatosha. Wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Hapa wasia ni amr. Wasaina al-insan ay amarna al-insan, tumempa amri mwanadamu, tumemwamrisha biwalidayhi, kwa wazazi wake wawili. Hamalathu ummuhu kurha, amemchukua mimba mama yake kwa udhaifu, kwa tabu na mashaka pia. Wa wada'athu kurha, na kumzaa kwake ni mashaka. Siku hizi pressure zimekuwa nyingi, yote ni mashaka ya uzazi. Kwa hivyo tumehusia hawa mama nini cha kuwafanyia. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, Na mimba yake na kumnyonyesha kwake mpaka kumwachisha ziwa miezi 30. Pana hukumu hapa, pana hukumu ukiunganisha baina aya hii na baina ya aya iliyomo katika Surat Luqman, wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Luqman anatuambia hivi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili, kamchukua mimba kwa tabu na kumnyonyesha kwa miaka miwili. Sasa ukiona miaka miwili ni miezi 24, lakini kule kaichanganya kunyonyesha na mimba, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Hapa wanasema watu wa tafsiri, ukitoa miezi 24 kwenye miezi 30 unapata miezi 6, aqallu hamlin 6 ashhur. Na wanasayansi wamekubali hiyo kwa sababu Qur'ani tayari imeshachambua. Sawa sawa ile ile walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a. Haulaini kamilaini, miezi 24. Na hapa wa fisalu fi amaini ndio ile ile miaka miwili. Sasa ukitoa iliyochanganyishwa wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, 30 shahra, ukitoa amaini miezi 24 unapata aqallu hamlin 6 ashhur. Wanazuoni wa fiqh wamekubali hivyo. Hata idha balagha ashuddahu, wakati kijana huyu atapofika umri wa ashudda, wanasema miaka 30, 35 mpaka 40, shababi barobaro huyo. Wa balagha 40 sana, akafika miaka 40. Kama mimi na wewe tushafika miaka 40 na bado hujazinduka wewe ni nani, basi unakwenda kinyume na Qur'an. Wa balagha 40 sana, hapo huzinduka. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ewe Mola nijalie mimi, nipe mimi niweze kuzishukuru neema zako toka nilipokuwa mdogo mpaka hapa nilipo. Wa ala walidai, usiwasahau na wazazi wako wawili. Wa an amal salihan tardha, na huu miaka 40 hii urudi kwa Allah wako toka mwanzo huko, nifanye mazuri ambayo yanakuridhisha kuanzia sasa. Wa aslih li fi dhurriyyati, na kizazi changu kieke vizuri, kitengeneze. Na wewe mwenyewe mmoja wa kutengeneza kizazi chako. Inni tubtu ilaik, mimi narudia kwako. Wa inni minal muslimin, na kuanzia sasa mimi nimo katika Uislamu. Toka hapo ulikuwa katika Uislamu, lakini kuanzia sasa akili yangu ishakuwa mechua. Kwa hivyo mimi na wewe kama tumefika miaka 40 na akili bado haijawa mechua, bado unakwenda kinyume na Qur'ani aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende katika suratu Al-Hajj. Hii imeleta process kabisa yatoka tunakotoka mpaka kufikwa kaburini kwa aya moja. Ya ayuhan nas, tumeitwa watu, kwa maana hapa kafir na Muislamu. In kuntum fi raibin min al-ba'th, sisi hatumo katika hao, lakini wanaambiwa wale wana wasiwasi kwamba hakuna kufufuliwa. Hebu tizama namna tulivyokuumbeni nyinyi. Fa inna khalaqnakum min turabin, kwanza tumekuumbeni katika udongo. Thumma min nutfatin, kisha ikawa katika tone la manii. Thumma min alaqatin, kisha mkapita katika pande la damu. Thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyina lakum. Mudgha, asli ya neno madghun ni kuchakua, kwa kule kwetu Unguja kuchakua ile kutafuna,
Huku kutafuna
kutafuna, basi kule kuchakua.
Kuchakua na kutafuna tofauti. Kutafuna unakitafuna kitu kikate vipande viwili. Kuchakua unakisaga kitu kwa meno. Usile ukachakua, maana sasa ile mudgha ni kipande cha nyama ambacho kinaweza kutafunwa. Asli ya madghun ni kutafuna. Tatumia lugha ya huku. Ai kipande kidogo cha nyama kinachoweza kuwa kwenye mdomo wako ukaweza kukitafuna mpaka kikawa nyama nyama ukakimeza. Tulipita katika process hiyo. Hiyo process ni ngumu. Tumo katika tumbo la mama. Ya ayuha nas in kuntum fi raibin min alba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin. Tukakuwekeni katika pande la nyama linaloweza kuumbika na lisiloweza kuumbika, tukalitoa nje. Mama kaharibu. Wewe na mimi aliotaka Allah tuje ndio akatuweka mpaka hii leo. Mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyina lakum. Na kila stage ina siku 40, ametuambia Mtume Muhammad. Ile kuchupa stage ya manii, kipande, damu ni siku 40 40. Hadithi refu hii, hatuisomi sasa hivi. Wanuqiru fil arhami ma nashau ila ajalin musamma, tunakuwekeni katika matumbo ya mama kwa muda maalumu. Thumma nukhrijukum tifla, tena twakutoeni watoto wachanga kazaliwa salama kabisa. Thumma litablughu ashuddakum, kisha mnakuwa vijana ashudda, 25, 30, 35, shababi. Lakini msiwasahau wa minkum man yutawaffa, na wako wanaweza kuondoka ghafla katika umri huo, lakini wa minkum man yuraddu ila ardhalil umur, na wako wanaorejeshwa mpaka umri wa hali ya chini, ardhalil umur, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Huko ndo tunakokwendea. Ulikuwa na akili zako, ulikuwa na madiploma yako na madigrii yako, unakokwenda huko unaweza kusema lakini ndiye yule, ndiye yule. Allah kaeka taratibu hizo, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, ili awe haelewi baada ya kuwa alikuwa akielewa. Kwa hivyo kila tunakokwenda huko na akili nayo inapungua. Tuchume wakati tuna akili zetu hapa. Watara al-ardha hamidatan, utaiona ardhi kavu. Hamidatan bimaana yabisatan. Fa idha anzalna alaiha alma, wakati tunapoiteremshia mvua, ihtazzat, hutikisika, warabat, ikamea, ikavunda, ikazidi. Rabat bimaana zadat, wa ambatat min kulli zawjin bahijin, hapo ndipo ikatoa kila mmea uliokuwa mzuri wa kutoka. Hivi ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. Na umri wote huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'maru ummati, umri wangu, mambo hayo, umri mtakaoishi nyie aghlabu, usiogope kama kushafika kama mimi, ma baina 60 wa 70. Sichavuka kidogo hapa. Amari ummati, lakini sijaogopa. Sababu ukija idha jaa ajalun la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalil ma yujawisuna, wachache wanavuka hapo. Kwa nini nikasoma aya mbili hizi za kujitayarisha kwamba hapa ulimwenguni ni pahala pa kupita tu. Wadhrib mathalan hayati dunya kama'in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashiman Tadhruhu riyahu wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wa yawma nusayyiru aljibala wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada wa uridhu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marratin bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida wa wudi'a al-kitab fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.